Karibu tena tuendelee kufahamishana yanayoendelea kujiri katika mitandao ya kijamii, ikiwa bado tuko katika maombolezo ya kuondokewa na mpendwa wetu Dida Shaibu siku ya juzi. Bado tuko na majonzi mengi sana kwa sababu ni jambo zito ambalo hatukuweza kutegemea. Ilikuwa ni kama ghafla tu kuweza kutokwa na Dida Shaibu almaarufu kama Dida. Jana mtoto wa Dida Samira rasmi jana aliweza kuongea na vyombo vya habari kuweza kusikika kwa mara ya kwanza tangu mama yake aondoke duniani. Jana hiyo Samira aliweza kutoa ya moyoni kwa kile ambacho kimeweza kutokea, huku akiwa anapewa pole kuweza kuliwazwa kwa tukio hilo zito la kuondokewa na mama yake huyo kipenzi. Samira jana ameweza kuzungumzia situation nzima jinsi ilivyokuwa kabla mama yake hajafikwa na umauti siku ya juzi usiku. Samira alizungumza kwamba mama yake alimuita kwa sauti ya upole kabla hajapelekwa hospitalini kwa sababu hali ilibadilika ghafla huko nyumbani kwao. Samira akawa ameenda kumsikiliza mama yake kutokana na wito ambao mama yake huyo Dida aliweza kumuita mtoto wake huyo Samira kwamba aje mara moja, ana kitu cha kuweza kuongea naye. Na alipofika hapo, Samira alikuwa akimtazama mama yake usoni. Alikosa matumaini kwa sababu mama yake alianza kutoa machozi, kitu ambacho kilimpelekea hofu kubwa Samira, na Samira akaanza kutoa naye machozi huku akimsikiliza mama yake kile ambacho alikuwa akiongea. Dida alikuwa akiongea kwa upole sana huku akiwa anaongea maneno ambayo yalimfanya Samira aingiwe na hofu kubwa sana moyoni, kwa sababu mama yake huyo alikuwa akiongea kwa upole sana huku akiwa anamuhusia mwanae kwamba aishi na watu vizuri, aheshimu mkubwa na mdogo, pia akazane katika masomo yake. Hayo maneno yalimfanya Samira aanze kulia kwa sababu hakuelewa nini haswa ambacho kinafuata mbeleni. Kumbe ndio Dida alikuwa akimuaga mwanae, kuweza kumuaga kwa maneno hayo ambayo yaliweza kuwa kama husia kwa mwanae huyo Samira. Jana Samira ameweza kuzungumza na waandishi wa habari kuweza kuweka wazi situation jinsi ilivyokuwa mpaka mama yake kuweza kufikwa na umauti katika hospitali ya Muhimbili, kuweza kufariki dunia siku ya juzi usiku. Hivyo ndivyo ambavyo jinsi jana mambo haya yaliweza kuhappen. Hatimaye Dida akawa ameweza kulazwa katika nyumba yake ya milele huko katika makaburi ya Kisutu. Ndugu, marafiki, jamaa wa karibu, wasanii mbalimbali ambao wote waliweza kushirikiana kwa pamoja katika tukio hilo kubwa la msiba wa Dida. Jana ndiyo ilikuwa siku rasmi ambayo walifanikisha kuweza kulaza mwili wa Dida Shaibu katika makaburi ya Kisutu, kuweza kumweka hapo katika nyumba yake ya milele, na huku akiwa ameacha mtoto wake wa kipekee kabisa binti Samira ambaye kwa sasa yupo chini ya uangalizi wa Diamond Platnumz baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kutangaza kwamba yeye atavaa jukumu zima la kuweza kumsimamia mtoto wa Dida huyo Samira kwa ajili ya kuweza kumsomesha, kuweza kumlea. Si jukumu hilo analivaa Diamond Platnumz kama mama yake alivyokuwa akimhudumia mtoto wake kipindi cha uhai wake. Diamond Platnumz atalivaa jukumu hilo la kuweza kuwa karibu na mtoto wa Dida binti Samira. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Asante sana kuendelea kuwa nasi.